Hapa mimi naitwa Michael Budigila, ni mwenyekiti wa wafanyakazi hawa na Arodia Peter ni katibu na mzee Mwambungu ni mshauri. Karibuni.
Hapa mnanipata vizuri? Ndugu waandishi wa habari, ifuatayo ni taarifa ya wafanyakazi zaidi ya 200 waliokuwa kwenye kampuni ya New Habari 2006 Limited inayomiliki magazeti ya Mtanzania, The African, Lai, Dimba na Bingwa. Sisi wafanyakazi tunaiomba serikali kumshinikiza mfanyabiashara maarufu nchini na wa kimataifa bilionea Rostam Aziz kutulipa fedha zetu ambayo ni mafao yetu. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwa lengo moja, kwamba mtufikishie taarifa zetu hizi kwa serikali yetu tukufu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, tukieleza juu ya biashara maarufu wa kimataifa Rostam Azizi chini ya afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Hussein Bashe ambaye sasa ni waziri wa kilimo, kwamba wameshindwa kabisa kutupelekea mafao yetu katika mifuko ya hifadhi ya kijamii. Ndugu waandishi wa habari, bilionea huyo ambaye tunamdai ni mmiliki wa kampuni ya Caspian Limited inayomiliki asilimia 31.5 ya hisa katika mgodi wa almasi wa Williamson Diamonds Limited ya mkoani Shinyanga, na hivi karibuni alisikika akinukuliwa na vyombo vya habari akisema, akiweka wazi kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa na ana uhusiano wa kibiashara na makampuni mengine mbalimbali ya uchimbaji madini yakiwemo Petra, De Beers, Barrick na AngloGold Ashanti. Bilionea huyo kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wa New Habari 2006 Limited Hussein Bashe walituondoa kazini Mei 31, 2019 bila kutulipa stahiki za mafao yetu kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na iliyokuwa PPF na sasa PSSSF kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, kampuni ya New Habari 2006 Limited chini ya afisa mtendaji mkuu Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo ilituondoa kazini kwa lazima wafanyakazi wake wote bila kutangaza kwa umma sababu za kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Pamoja na hatua hiyo, hawakutulipa mafao ya NSSF ambayo sasa inajulikana kama PSSSF kama walivyokuwa wameahidi wakati wanatuondoa kazini. Ndugu wanahabari, ukandamizaji huu wa haki zetu na ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi ni kinyume kabisa na msimamo wa serikali yetu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kuwa mstari wa mbele katika kutetea na kulinda haki za watu wake, hususani wananchi wanyonge wakiwemo sisi. Kwa mfano, hivi karibuni serikali ilitoa ofa maalum ya msamaha wa 100% kwa waajiri wa sekta binafsi wanaodaiwa na wenye malimbikizo makubwa ya madeni ya mafao ya wafanyakazi kulipa madeni yao bila riba yoyote. Msamaha huo ulianza Oktoba mosi 2021 hadi Januari 31, 2022 na kuondolea tozo zote zitokanazo na ucheleweshwaji wa michango husika kwa kiwango cha 100%. Hata hivyo, mpaka muda huu tunapozungumza nanyi waandishi wa habari, mwajiri wetu bado hajafanya chochote licha kwamba aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni Hussein Bashe ni waziri katika serikali hii. Aidha, mfano mwingine wa serikali yetu sikivu katika kutetea wanyonge ambao kila mtu anaujua ni agizo la siku 7 kwa waajiri na wamiliki wote wa vyombo vya habari nchini wenye madeni ya waandishi wa habari wakiwemo waliofariki dunia katika ajali ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu hivi karibuni kulipwa stahiki zao yakiwemo malimbikizo ya mishahara na mafao. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye kwa niaba ya serikali alitoa kauli hiyo wakati wa utoaji wa heshima za mwisho za kuaga waandishi watano pamoja na dereva wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Tunamnukuu: "Nimepewa salamu hapa kuwa miongoni mwa waliolala kwenye majeneza haya mbele yangu hawajalipwa stahiki zao. Natoa siku 7 kwa waajiri wote wanaodaiwa kulipa stahiki zote za marehemu na kutoa taarifa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, aliagiza Nape."
Kwa kukazia hilo, serikali yake iliwataka wamiliki wa vyombo vya habari wanaodaiwa kutambua kwamba serikali ndiyo imeshikilia leseni zao. Hilo lilikuwa ni onyo tosha. Kwa kauli na msimamo wa serikali, tunaamini kilio chetu hiki kitapatiwa ufumbuzi wa haraka kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Hivyo basi, tunawaomba pia washiriki wa mfanyabiashara Rostam Aziz wa nje na ndani, yakiwemo makampuni ya kimataifa anayofanya nayo kazi, yakiwemo kampuni za uchimbaji madini zinazoheshimika sana duniani, wamshauri bilionea huyu kufuata sheria za nchi na haki za binadamu kwa kulipa mafao halali ya wafanyakazi. Ndugu wanahabari, wakati wote wa ajira, mwajiri wetu kampuni ya New Habari 2006 Limited chini ya Hussein Bashe akiwa mbunge na sasa waziri wa kilimo, alishindwa kabisa kuwasilisha kwenye mifuko michango yetu yote ya wafanyakazi ambayo alikuwa akitukata kupitia mishahara yetu ya kila mwezi pamoja na michango ya mwajiri kwa mujibu wa sheria kwa zaidi ya miaka 10. Licha ya sisi wafanyakazi kuhoji mwenendo huo, siku zote mwajiri alituaminisha kwamba anapeleka makato yetu katika mifuko husika. Hata hivyo, tunashangaa watendaji wa mifuko kama NSSF kutochukua hatua yoyote kwa zaidi ya miaka 10 tofauti na sheria iliyounda mifuko hiyo inavyoelekeza. Ndugu wanahabari, mafao tunayoidai kampuni ya New Habari 2006 Limited ni zaidi ya shilingi bilioni 3.4 kwa wafanyakazi zaidi ya 200. Miongoni mwetu wengi wakiwa wamekwisha tangulia mbele ya haki, huku wakiacha familia na watoto wao wakizidi kuteseka. Baadhi ya wenzetu waliotangulia mbele ya haki bila kupata mafao yao ni pamoja na aliyekuwa mhariri wa kanda ya kaskazini Elia Mbonea, mhariri wa maudhui wa habari wa kampuni Mwalimu Chrysostom Rweyemamu, mhariri wa habari wa gazeti la Rai Innocent Mnyuku zini bila mafanikio licha ya kupeleka malalamiko yetu sehemu mbalimbali zinazohusiana na mifuko ikiwemo NSSF pamoja na PPF, sasa PSSSF. Lakini hakuna hatua zozote za wazi zinazoonekana kuchukuliwa kuhakikisha sisi wahanga tunalipwa mafao yetu ambayo ni haki yetu. Hapa tulipofikia tumechoka na tunasema wazi kwamba hatuna imani na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kuwa wameshindwa kuwajibika kwa kuwabana aliyekuwa mwajiri wetu na afisa mtendaji mkuu wa kampuni Hussein Bashe na bilionea Rostam Aziz. Kwa msingi huo ndio maana tunadhani kuna mchezo mchafu unaendelea kati ya mifuko na mwajiri wetu huyo. Tunafahamu kuwa PPF waliwahi kuishtaki kampuni ya New Habari na wakashinda kesi mwaka 2012. Katika kuanzia hukumu, mahakama iliamuru kukamatwa mali za New Habari 2006 Limited kupitia kampuni ya udalali ya Tambaza. Hata hivyo, zoezi hilo halijawahi kutekelezeka mpaka PPF inabadilishwa kuwa PSSSF. Ndugu waandishi wa habari, baada ya wafanyakazi kuondolewa kazini, wapo waliokwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kufuatilia fao la kutokuwa na ajira kwa mujibu wa sheria, lakini walishindwa kupata haki hiyo kwa kuwa mwajiri hakuwahi kuwasilisha makato yoyote licha ya kuwakata kwenye mishahara yao kila mwezi. Ndugu wanahabari, baada ya kuchoshwa na hali hii, sisi wafanyakazi tumeamua yafuatayo. Moja, tunampa siku 14 kuanzia leo mwekezaji na mmiliki wa kampuni ya New Habari 2006 Limited bilionea Rostam Aziz au amepeleka fedha zetu za mafao katika mifuko husika. Mbili, endapo asipotekeleza takwa hilo, tutafanya maandamano ya amani. Tunasisitiza maandamano ya amani yasiyokuwa na ukomo nyumbani kwake pamoja na ofisini kwa waziri wa kilimo Hussein Bashe. Na mwisho tutafanya maandamano kwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo NSSF na PSSSF, hata kama hatua hiyo itagharimu maisha yetu. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, naomba wenzangu, Mzee Mwambungu anaweza kaongezea kidogo na hata mwenyekiti wetu ataongezea kidogo, na baadaye tutakaribisha maswali. Karibuni.
Mwenyekiti. Mwenyekiti ataongezea ufafanuzi hapo.